Harmonize ameandika hili hapa katika Instagram page yake kupitia Insta story, ambako baada ya yeye kuweza kuandika haya ameibuka maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya yeye kuandika kwamba atakuwa na ujio wa ngoma mpya. Amesema ya kwamba "Yes, I know you are in the class", akaweka #HighSchool, akaweka sikio ambalo limeweza kuvaa earpods zile, masikio mawili, akasema "But I got another sound to drop this January, only one song please", aka vimoji vya kushukuru. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize amekuwa kimya, lakini pia kuna ngoma yake iliyoko mjini inajulikana kama Champino, ambako yuko yeye pamoja na Fik Fameica, ambaye msanii huyu amemshukuru kwanza Harmonize, akasema kwamba Harmonize yuko hot, Tembo yuko hot, ambako Harmonize aliweza kuriposti ile cover ya ile ngoma, alafu akasema watu wakimbilia kwenye bio na kwenye YouTube channel ya huyu Fik Fameica ili waweze kusikiliza hiyo ngoma ya Champino. E bana, kama tunavyofahamu kwamba Harmonize anasubiriwa sana na watu wengi, anasubiriwa na watu wengi kwa sababu alitoa ndio album ya The High School, lakini katika ile album kuna baadhi ya ngoma ambazo tayari tulikuwa tumezisikiliza. Tunajua Harmonize aliachia video ya Serious Love ambayo ni moja kati ya ngoma iliyoko kwenye albamu yake, lakini ile ngoma sio kwamba sio ngoma nzuri wala sio kwamba ni ngoma ambayo haijapendwa, no. Ni video kali, ni video imependwa, lakini watu wengi hawaiangalii kwa sababu ya lugha. Watu wengi sana wanajua kabisa kwamba lugha ndio imekuwa ni tatizo. Unajua wabongo bana, na watu wengi ambao wanamfuatilia Harmonize ni wabongo na sio watu kutoka nchi za bara la Ulaya. Hata kama wapo watakuwa ni wachache ambao pia itakuwa wamependa na wapenda creativity. Lakini kwa namna ambavyo sisi tunatambua na tunafahamu ni kwamba all of this ambayo anafanya Harmonize, vitu vyote hivi ambavyo anafanya Harmonize, anajitahidi kutuonyesha kwamba anaweza kwa kiasi gani. Okay, anyway, kama tunafahamu tunatakiwa tu concentrate na hicho ambacho amesema kwamba yeye atajitahidi atubariki, na ukiachana kwa harakati zote alizozipiga 2021 bado tunamsubiria Harmonize tukiamini kwamba ni msanii ambaye anaweza katufikisha sehemu fulani. Ametangaza balaa zito hilo kuku Januari kabla ya kufika mwezi wa pili, ambako pia Valentine tumezoea Harmonize huwa anatubless na vitu vingi sana. So tunamsubiri Harmonize tuone Januari anatudondoshea nini. Ndivyo ambavyo ameshare na sisi katika Instagram page yake. Naomba nirudie, amesema "Yes, I know you are in the class of high school listening the album, but I got another song to drop this January, only one song please." Ametuomba na sisi kama mafans, kama tunavyojua Harmonize anapendwa na watu wanamfuatilia. Comments zilikuwa ni za kutosha, almost comment 800 kuanzia alivyokuwa ameiweka kwenye Insta story, lakini tunafahamu kabisa kwamba watu wengine wengi wanatamani na wamemiss sound mpya kutoka kwa Harmonize, hit sound, sio sound kama sound, no. Tunazungumzia hit sound, sound fulani hivi ambayo itamfanya watu waweze kumconcentrate tena kumsikiliza kama alivyofanya Diamond Platnumz kwenye #Y, ambako ni ngoma ambayo kidogo imefanya watu waelewe kwamba okay, huyu sio wa kuchezea. Lakini katika mengi ambayo sisi tunatamani kuona, tunatamani tuone muziki wetu ukifanya vizuri na wasanii wetu wakitupeperushia bendera yetu ya Tanzania. So tukae mkao wa kula kwa sababu Harmonize ametangaza balaa jipya mjini hii hii Januari, wala hata haendi mbali, amesema Januari hii hii. Sisi tunasubiri. Je, wewe unaona hiyo sound itakuwaje? Maana ameomba, ame request, anaomba atuachilie hiyo ngoma kwa sababu watu wale advise wakasema Harmonize angekaa kimya for month, yani sio mwezi mmoja, month and month and month, maybe 6 months, alafu ndio arudi kwa sababu ya album na ngoma zingine ambazo aliziachia. Je, unahisi itakuwa imesound poa Harmonize kukaa kimya? Na akikaa kimya si ndo atapoa jamani, atapotea kama ilivyokuwa kwa Alikiba kwa miaka hiyo. Unaweza ukadondosha comment yako na ushauri pia, alafu tutakuja tutapitia. Mimi ni DJ Dodo, subscribe channel yetu YouTube na turn on notification. Bye bye.